Hawa wajasiriamali hawaishi Dar es Salaam, hawa wajasiriamali wanaishi Mbeya. Kwa kila tukilala tukiamka tuko nao. Majumbani mwetu ukienda kumejaa bidhaa zao. Kwa hiyo mnapowakusanya namna hii na kuwapa elimu, sisi tunafarijika sana, kwa sababu sisi ni wafaidika wa kwanza kabla ya wananchi wote wa wilaya hii. Na nina uhakika wengi hapa bidhaa zao haziishii Mbeya, zinaenda nje ya Mbeya na nyingine zinaenda nje ya mipaka ya Tanzania. Kweli uongo? Kwa hiyo mafunzo kama haya ni jambo la msingi kwa maana ya naamini baada ya mafunzo haya wengi sasa watakuwa wamefikia vigezo vya nyinyi kuwapa kukamilisha uhakiki na kuwapa nembo za ubora ambayo ndio huko mtaani tumezoea kuita tu nembo ya TBS. Lakini kwa kuwa na mkurugenzi yupo hapa, tujadili pia swala la maeneo mnapofanyia shughuli yana ubora wa kutengeneza hivyo vitu mnavyotengeneza. Nadhani hilo pia ni moja ya mada itajadiliwa kwa kina na itawapa mwanga zaidi wa kuendelea kuboresha bidhaa zetu ziwe na ubora wa kukompiti huko duniani. Hapa Mbeya tumekuwa na bahati pia uwepo wa kiwanda cha kusindika. Naamini pia hawa ni moja ya wafaidika wa uwepo wa kiwanda hicho ambacho ni muunganiko wa Wizara ya Kilimo kupitia wadau wao wa Helvetas pamoja na jiji. Kiwanda kipo tayari pale, labda mpata muda mtakitembelea au mnakifahamu. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tulitumia kufikisha elimu vizuri, kwa kweli linakusanya wajasiriamali wengi wenye kada hii ya uokaji pamoja na usindikaji. Lakini pia nashauri kama halipo kwenu mfikiri namna ya kuliweka. Swala la barcode. Kawaida huwa tunaulizwa kama una TBS, wanauliza una barcode, yani katika vigezo vya kwenda nje ya Tanzania naulizwa vitu viwili. Sasa sina uhakika kwetu sisi ni kwa nini hilo jambo halipo TBS. Maana jambo hilo huwa linafanywa na private sector wengine, lakini kwa kuwa yanaendana, yani hamna mtu anayetafuta TBS akaishia hapo hapo. Huyo mtu lazima atafute na nini? Na barcode. Sasa ili bidhaa hizi tuzione supermarket, maana tunaishia kuwaona kwenye maonyesho tu au kwenye maduka yao, lakini ili tuzione supermarket lazima ziwe na hivyo vitu viwili. Sasa sijui kwa nini halipo kwenu, lakini nadhani ingekuwa mtu akiqualify kupewa TBS hapo hapo apewe na barcode. Kama kuna gharama basi alipe tu. Lakini apewe vyote viwili ili ashindwe mwenyewe kuwa tajiri, lakini serikali kumwezesha iwe imefanya. Kwa hiyo hilo hebu lifikirieni kama ombi la wanambeya kwamba ni vizuri sasa unapopewa TBS viwe vinaenda vyote viwili kwa pamoja. Itarahisisha maisha, na kwa kuwa serikali ya awamu ya sita imetuletea ndege kubwa ya biashara sasa nchini na itakuwa inatua Songwe. Sasa wakiwa na hivi vitu viwili watatumia vizuri fursa ya ndege hiyo, uwanja huu wa Songwe Airport, wapeleke bidhaa zao nje ya nchi zikiwa zina viwango vyote viwili, ili zikauzike bila tatizo.
Mafunzo haya yanatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki wasiopungua 70, ikiwa ni washiriki 35 kwa kila sekta, ili kuwezesha kupata uelewa kuhusiana na viwango vya bidhaa wanavyovizalisha. Ndugu mgeni rasmi, Shirika la Viwango Tanzania limeandaa mafunzo haya maalum ili kuhakikisha kuwa bidhaa za uokaji, matunda na mboga mboga zinazosindikwa na kufungashwa zinakidhi matakwa ya viwango ili tuweze kukuza wigo wa masoko yetu na kuongeza pato la taifa. Hivyo basi, dhumuni la mafunzo haya ni kutoa elimu juu ya viwango na ubora wa bidhaa zinazozalishwa na kusindikwa na wajasiriamali.